Ibada hii, Roho Mtakatifu, hudumia watu wako. Yuko mwanamume huyu na mwanamke huyu, binti na kijana huyu, mtoto na mzee huyu. Baba, katika jina la Yesu ninakualika wewe uende pamoja naye ukamhudumie. Amen.
Amen.
Msikilizaji wangu katika usiku huu wa leo, kwa kadiri ya neema ya Mungu ambavyo imekuwa pamoja nasi, nimeendelea kuzungumza katika kipengele kile cha mambo ya msingi kuhusu imani ya kweli katika kipindi chetu cha Mtetezi Wangu Yu Hai. Haleluya.
Amen.
Na ni furaha yangu tena kuwa mbele yako usiku huu wa leo kwamba Bwana ametupa neema hii ya kwamba tuwe katika madhabahu hii.
Amen.
Na katika yale mambo ya msingi kuhusu imani nimekwenda katika vipengele kadha wa kadha, na sasa nimekuwa katika kipengele kinachosema kanuni za imani ya kweli. Haleluya.
Amen.
Katika kanuni ya imani za imani ya kweli, tumeendelea kupata lile neno la msingi kwenye ile Ebrania sura ya 11 mstari wa kwanza na ule mstari wa 6. Lakini pia tukasema kabla ya kupokea muujiza wowote zingatia mambo ya msingi. Na mambo ya msingi ni kama ifuatavyo. Narejea. Nikasema namba 1, jitolee kuamini ahadi za Mungu. Jitolee kikamilifu kuziamini ahadi za neno la Mungu. Tukayapata hayo maandiko katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Lakini jambo la pili tukasema jishikamanishe kiusahihi na neno la Mungu. Tukaipata Yohana 15 mstari wa 7. Lakini katika hiyo eneo la pili tukasema siri ya maombi yanayojibiwa ni kukaa ndani ya Yesu Kristo na kuliamini jina lake. Na tukapata katika Yohana hiyo 5 mstari ule wa 4 na mstari ule wa 7. Lakini pia tukasema imani ya kweli katika Kristo Yesu hutiwa nguvu na maneno ya Mungu. Yaani huwezi ukaepuka maneno ya Mungu katika imani ya kweli. Haleluya.
Amen.
Lakini jambo la tatu tukasema jitenge na uovu wa namna zote. Ishi maisha ya uelekevu, uadilifu mkubwa katika maneno yako, katika mawazo yako na katika matendo yako. Zaburi 66 mstari wa 18, Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza na Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Haleluya.
Amen.
Lakini jambo la nne nikasema linda uhusiano wako na Yesu Kristo. Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 8. Haleluya.
Amen.
Inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Na nikafafanua kwa kifupi kwamba ni watu gani wenye moyo safi. Nikasema wenye moyo safi ni wale waliofunguliwa kutoka kwenye nguvu ya dhambi kwa neema ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Wamefunguliwa kutoka kwenye ile nguvu ya dhambi kwa neema ya Mungu. Maana yake hawaishi tena katika dhambi. Amina.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Haleluya.
Amen.
Katika mazingira haya nikasema jambo lingine kwamba wenye moyo safi ni wale wanaopenda haki na kuchukia uovu ndani ya mioyo yao. Ebrania sura ile ya kwanza mstari wa 9. Hao ndio wenye moyo safi. Usifike tu kusema Biblia inasema heri wenye moyo safi maana watamwona Mungu. Tukasema wenye moyo safi ni wale waliofunguliwa kutoka katika nguvu ya dhambi kwa neema ya Mungu.
Yes.
Maana yake wamekombolewa na Yesu Kristo katika maisha yao.
Amen.
Wamekombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Wamewekwa huru na Yesu Kristo. Na Biblia inasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Biblia inasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo kuwa na moyo safi maana yake ni lazima ufike mahala ujitambue kwamba na ukubali kwamba Yesu Kristo akufungue kutoka kwenye ile nguvu ya dhambi. Haleluya.
Amen.
Huwezi ukawa na moyo safi kama utaendelea kuitumikia dhambi na kama utaendelea kuwa chini ya kongwa la dhambi na uovu. Haleluya.
Amen.
Na kwa njia hiyo Mungu Hawezi kuwa pamoja na wewe. Neema ya Mungu haitakuwa pamoja na wewe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini jambo la pili tukasema huyu mtu ambaye amekwisha sasa kufunguliwa na amekwisha kufunguliwa kutoka kwenye nguvu ya dhambi, huyu mtu anatakiwa uchukie uovu, aitende haki, aishi maisha yanayompendeza Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Apende haki, auchukie uovu ndani ya moyo wake kabisa, asishirikiane na dhambi tena, asishirikiane na uovu tena. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini tukasema faida ya kupenda haki na kuchukia uovu ni kutembea katika upako wa nguvu za kimungu. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Faida ya kupenda haki na kuchukia uovu tukasema ni kutembea katika upako wa nguvu za kimungu. Na mtu akiwa katika mazingira ya kutembea katika upako wa nguvu za kimungu, maana yake nini? Kwamba Mungu yuko pamoja naye, mbingu ziko pamoja naye, uweza wa kifalme uko pamoja naye. Haleluya.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi na nguvu, kwa sababu inaendeshwa na shetani mwenyewe, inamilikiwa na shetani mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Na kama kuna mtu aliye na hati miliki ya uovu ni shetani, ambao sasa uovu huo anaupandikiza ndani ya mioyo ya wanadamu. Kataa hati miliki hiyo ya kuwa mwenye dhambi na kuishi katika dhambi, ukaipende haki, ukaishi katika haki, ukauchukia uovu, ili ufanyike kuwa mtoto wa Mungu, ufanyike kuwa miliki ya Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Ufanyike kuwa uzao mteule wa kikuhani ambao umezaliwa na Mungu mwenyewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza mpendwa, watu wote ni watu wa Mungu kwa maana kwamba wameumbwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Lakini sio wote wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni wale ambao wamemkubali Yesu Kristo aingie katika mioyo yao, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima ya kuweza kumwona Baba.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hakuna njia ya mkato. Ukimkataa Yesu umeikataa mbingu. Ukimkataa Yesu umekataa kwenda peponi. Ukimkataa Yesu umekataa uzima. Ukimkataa Yesu umeikataa baraka ya Mungu kwenye maisha yako.
Yes.
Ukimkataa Yesu umekataa maongozi ya Mungu kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Nisikilize msikilizaji wangu popote ulipo. Mungu wa mbingu na nchi anakuwazia mema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbingu zinakuwazia mema. Sikiliza, mkubali Yesu katika moyo wako. Ukimkataa Yesu leo, utakapokuja kukutana na uliyemkataa, itakuwa ni aibu kwako.
Yes.
Itakuwa ni fedheha kubwa kwako. Mruhusu Yesu aingie kwenye maisha yako, akuondolee mzigo wa dhambi, ufanyike kuwa mtoto wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anasema ndio hao waliaminio jina la mwana pekee wa Mungu, hawa ndio waliofanyika kuwa watoto wa Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio kuliamini kwa maana kwamba na mimi basi ni Mkristo. Kuna Wakristo wanajiita ni Wakristo, lakini bado ni wazinzi. Bado wanaishi kwenye dimbwi la uzinzi. Wanaishi kwenye dimbwi la zinaa. Bado wanaingia makanisani ni wachawi. Haleluya.
Amen.
Wamebeba mizigo ya dhambi na uovu wa kila aina. Wanaingia makanisani ni watu wenye husuda, ni watu wenye uongo, ni watu wenye ugomvi na uzushi mkubwa, ni watu ambao wamejaa roho ya shetani ndani yao. Wana jina la kuwa hai, lakini ndani wamekufa. Kwa nje wanaonekana wamevaa vazi la kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali, na hao wanaingia makanisani.
Yes. Yes.
Shetani hatishwi na kuingia kwako kanisani. Anaweza akakufanya mfungwa, lakini anakuruhusu uingie kanisani. Anaweza akakufanya kuwa mateka, lakini akakuruhusu kwenda kanisani. Hiyo haimtishi shetani ya kwenda kwako kanisani.
Yes.
Kinachomtisha shetani ni wewe kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Kwamba umemkubali Yesu Kristo kwenye maisha yako, umemwamini Yesu Kristo kwenye maisha yako, amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, amekufungua kutoka kwenye kifungo cha uovu wa dhambi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na umefanyika kuwa mtoto wa Mungu, na hao ndio wanaomwona Mungu.
Yes.
Haleluya!
Amina.
Huwezi ukamwona Mungu katika maisha ya uovu na dhambi. Huwezi ukamwona Mungu katika maisha ya ukengeufu na michanganyo mingi. Hata kama ungekuwa mwalimu wa kwaya, hata kama ungekuwa mchungaji, uchungaji sio tiketi ya kumwona Mungu. Hata kama ungekuwa ni askofu, tuambiane ukweli, uaskofu sio tiketi ya kumwona Mungu.
Ndiyo.
Hata kama ungekuwa mzee wa kanisa, tuambiane ukweli, uzee wa kanisa sio tiketi ya kumwona Mungu. Hata kama ungekuwa mwimbaji ambao unasema ni star, mwimbaji unayejulikana, lakini uimbaji wako na hicho kipawa na hiyo karama sio tiketi ya kumwona Mungu.
Ndiyo.
Haleluya!
Amen.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Amen.
Sio dini. Haleluya!
Amen.
Sio dhehebu. Ni Mungu aishi kwenye maisha yako. Ni Yesu Kristo aishi kwenye maisha yako. Haleluya!
Amen.
Na wewe umwishie Yesu, usiishie dini, usiishie dhehebu, mwishie Yesu kwenye maisha yako. Ukimwishia Yesu kwenye maisha yako, atabadilisha mfumo mzima wa maisha yako.
Ndio.
Utatembea katika kweli za neno la Mungu, utaipenda kweli ya Mungu, utalipenda neno la Mungu, utakubali kuishi maisha matakatifu na kuikataa dhambi, ukijitambua kwamba wewe ni mpitaji duniani na mgeni.
Yes.
Ipo siku utasimama mbele za Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na utakaposimama mbele za Mungu utatoa hesabu ya maisha yako. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo tusifike mahali tukaona ni kama uongozi tunaokuwa nao, vyeo tunavyokuwa navyo, elimu tunazokuwa nazo, na kule kujulikana kwako ambako kunaonekana machoni pa wanadamu, hiyo sio tiketi ya kumwona Mungu.
Amen.
Ili umwone.